Sehemu ya 8 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Sauti ya Mtutu tunaianza kama ifuatavyo. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi Bahati Mwamba anayepatikana kupitia nambari za simu 0758573660. Na hii ni sauti ya PascoTuliano. Simulizi Club tunapatikana kupitia nambari za simu 0743 217523. Moja kwa moja tuianze sehemu ya 8 ya msimu wa kwanza wa riwaya iitwayo Sauti ya Mtutu, mtazika kila ikisikika. Ilikuwa ni safari ya masaa kama matatu hivi hadi nilipojikuta tena nimetokea kwenye kile kimtaa nilichonyimwa maji, kisha nikakamatwa na polisi. Wakati huu nilitembea kwa tahadhari kubwa, maana sikutaka tena niingie mikononi mwa polisi au watu wabaya ambao nilihisi kabisa watakuwa wananitafuta hadi wakati huo. Macho yangu yakavutika kuitazama nyumba moja iliyokuwa mbele yangu, huku ikiwa ni nyumba kubwa karibia kuliko zote kwenye ule mtaa uliokuwa na pilika pilika nyingi za watu, huku kila mtu akiwa bize na shughuli yake. Kidogo lile swala lilinipa matumaini mapya na nikazidi kusogea zaidi kwenye eneo lile, na kadiri nilivyokuwa nikizidi kujongea kuikaribia, mwili wangu ulianza kusisimka na nikahisi niendako si salama kabisa. Lakini sikuwa na namna, ni lazima nifike kwenye nyumba ile ili nijue kama kweli wale wazee walifika pale ama la. Nilibakiza hatua kama 10 hivi ili nifike kwenye lango la kuingilia ndani ya nyumba ile. Nikakutana na jambo la kusikitisha kidogo. Ilikuwa ni macho yangu yaliyoshuhudia gari ya kijeshi ikifika pale kwa kasi, na punde geti likafunguliwa kwa kasi na wakatoka watu wengine watatu wakiwa wamembeba mtu aliyeonekana yuko hoi kwa kipigo au bugudhi za watu wale. Na walipolifikia lile gari wakamtupia mtu yule na kisha wakadandia nyuma na kutokomea kwa kasi. Lakini kilichonivutia ni kuwa mle ndani ya gari lile kulikuwa hakuna mwanajeshi, lakini wote walivaa skafu shingoni na kanzu fupi. Sikutaka kutumia akili nyingi kutambua wale jamaa. Sasa walikuwa wamenitangulia mbele kwa kumwahi kumchukua mtu aliyekuwa ni msaada kwangu kivyovyote. Lakini nilishindwa kujua sasa chanzo cha kuchukuliwa watu hawa ni nini na ni kwa nini. Hapo jibu likaja ni ile hazina walioniulizia, lakini hazina gani na ina umuhimu gani kwao? Akili yangu ikapiga kite na kunishtua. Sikupaswa kujichosha kwa maswali wakati huo, na wakati wa kunipa majibu ni wale watekaji. Sikupaswa kujichosha kwa maswali wakati watu wa kunipa majibu ni wale watekaji. Na hapo nikajipapasa, nikakuta bado kile kijikisu nilichokipora usiku wa jana kipo. Nikakitazama kushoto na kulia, sikuona cha kunisaidia kuweza kulifukuzia gari lile la kijeshi ambalo kiuhalisia lilikuwa na kasi sana. Nikiwa bado sijui cha kufanya, nikaona kwenye ile geti nilikotaka kuingia kukiwa na watu wanajadili jambo, na hapo kwa kasi nikawafikia. Walikuwa ni vijana wa umri wangu. Kwanza waligwaya waliponiona, na mmoja kati yao akataka kukimbia. Ikabidi nibahatishe kuzungumza Kiswahili ya kuwa ninahitaji usafiri ili nimwokoe yule aliyetekwa kwao. Hawakuonekana kunijali sana, zaidi walibaki kunishangaa tu, na hapo nikajua ngozi yangu ndio wanaoishangaa ama la. Wanajua mimi ni mwizi ndio wanaoishangaa, au wanajua mimi ni mwizi au dhaifu tu, sitaweza kwa lolote. Nilipoona sipati majibu, nikamkwida mmoja wao na kuwatolea kile kisu kikubwa kutoka maungoni mwangu, na hapo akazidi kugwaya, na bila kusita nikawaomba wanipe ufunguo wa gari moja lililokuwa pale, na bila kusita mmoja kati yao akatoa mfukoni kwake na kunipa, nikaukwapua, na kwa kasi ajabu nikalifikia lile gari na kulifungua, kisha nikazama ndani na kulitoa kwa kasi sana. Na nilipofika barabarani ikabidi nielekee usawa ule ilikoelekea ile gari ya kijeshi, na hapo hofu ilikuwa mbali na mimi. Gari ilionyesha nimekwisha kutembea kama kilomita 5 hivi, na kasi niliyotumia ni 210, na tayari nilikuwa nimeanza kuiona ile gari ikiwa inapanda kamlima fulani hivi, na mimi sikuwa na budi kuifuata huko huko.
Na hapo ndipo niliamsha mashaka miongoni mwa watekaji wale, nikaona wote wakigeuka kunitazama, hasa baada ya kuwa nimefika nyuma yao kwa mita kama 100 hivi. Na kabla hata sijajua wanawaza nini, nikaona mmoja kati yao akitoa kitu mfano wa bomu dogo la mkononi na kulitupia mbele yangu, lakini nilifanikiwa kulikwepa, na kisha tukaendelea na safari, wao mbele mimi nyuma, na mwendo ulikuwa ni wa kuzika mtu. Dereva wa gari nililokuwa naikimbiza alikuwa mtaalamu sana, maana aliendesha kwa kasi na kila kona alienda na kasi ile ile, lakini hata angepaa ni lazima na mimi ningelitoka nyuma yake tu na kumfikia ama kuwa naye sambamba ama kumpita kabisa, ili nizibe njia na kuwasimamisha. Akili yangu ilikuwa imechanganyikiwa kabisa, na muda huo kitu pekee nilichohitaji ni jibu la swali langu kabla sijafa: yuko wapi mzee Malebo? Watekaji wale hawakuwa na wasiwasi kabisa, na nadhani kuna kitu walikuwa wamepanga au walifurahia lile jambo la kukimbizana nao. Lakini pia nikapata kujua kwa nini walinitupia kile kibomu. Walihitaji kujua kama na wafuata wao ama la. Tukiwa bado kwenye mbio hizo, huku tukizipita gari kadhaa, nikapata kushuhudia jambo mbele yetu. Kulikuwa na sehemu ya makutano ya barabara, lakini pia kulikuwa na mataa. Hivyo nilipaswa kuwa makini sehemu kama ile, nikiwa napiga hesabu za kupita pale kama wao watapita. Kwa mara nyingine tena nikashuhudia kikitupa kibomu kingine, lakini hiki kilikuja moja kwa moja hadi kwenye kioo cha mbele na kulipuka, kisha ukafuatia moshi mkubwa, na hapo chombo kikaanza kunishinda, maana sikuona mbele. Lakini kwa kutumia hisia za mlango wa sita nikatuliza akili na kuacha kuhangaika, nikatuliza akili na kuacha kuhangaika na usukani, nikatulia na kuliacha gari isereleke, huku kitu pekee kikiwa ni kukisia kama mungurumo wa ile gari bado upo kwenye mbio zile. Nikiwa nausikia ule mungurumo na huku nikiwa nimepunguza mwendo, na tayari moshi ule ulianza kupungua na kunifanya sasa nione mbele yangu japo kwa mbali, na hapo nikashuhudia kitu kigumu kuamini, lakini ndivyo ilikuwa. Mbele yangu kulisimama magari manne ya kijeshi. Hilo halikuwa tatizo. Tatizo magari yale yote yalifanana, lakini pia idadi ya watu ilikuwa sawa na ile gari nililokuwa naifukuzia. Mavazi pia yalifanana na hata ushikaji wa silaha pia ulikuwa mmoja. Nikashangaa kuliko unavyoweza kudhani. Na kisha magari yale nikashuhudia yakianza kuondoka kwa kasi huku yakitawanyika njiani. Hivyo ilibidi sasa nifanye maamuzi kuwafuata au kuwaacha waende. Lakini nitawacha vipi ikiwa nahitaji kupata majibu juu ya kile ninachokihitaji kutoka kwao? Liwalo na liwe bwana, nikajisemea, huku sasa nikianza kulitia moto lile gari ninaloliendesha. Nikiwa tayari nimevuka mataa, nikatazama nyuma kupitia vioo vilivyo nyuma yangu, na hapo nikashuhudia gari la polisi likiwa linakuja kwa kasi, huku ikipiga king'ora kuashiria inaomba njia ama inawahi pahala. Sikutaka kuamini kuwa haikuwa ikinihitaji mimi au zile gari za jeshi, hivyo ilinihitaji akili ya ziada na kasi itumike ili kuiwahi gari hii kabla haijawafikia wale watu wanaotumia gari za jeshi. Nikaongeza mwendo na kuwa karibu zaidi na yale magari ambayo sikujua lengo lao ni nini la kupeana sapoti ama lengo lao ni nini la kunifanyia vile, ila sikuwa na uoga na sikufundishwa kuwa mwoga mbele ya adui hata kama wapo 100. Kazi yangu ni kuwasambaratisha, lakini kikubwa zaidi inatakiwa nitumie akili kuliko nguvu. Gari ile ya polisi ilizidi kunisogelea kwa kasi, na hapo nikashuhudia jambo gumu kuamini. Iliponifikia karibu, nikawa nataka kuona ni kipi watakifanya, watanipita ama watanizonga. Lakini ilikuwa tofauti. Kuna kitu kimoja kama nanga hivi kilirushwa kutoka kwenye gari ile ya polisi na kutua kwenye bodi ya nyuma ya gari yangu, na kitendo kile kilinifanya nikose mwelekeo na kuyumba kidogo. Lakini nilifanikiwa kuiweka sawa gari yangu na nikatazama mbele zilipo gari zile, na hapo macho yakanitoka kwa mshangao ulionichanganya kwa uoga. Gari zile zilikuwa zimegawanyika barabarani, mbili kila upande wa barabara, lakini pia watu wawili kutoka kwa yale magari walikuwa wameshika RPG huku wakiwa wameielekeza kwangu, na hapo hapo nikasikia gari ya nyuma ikifunga breki kwa nguvu na kufanya msuguano kwenye lami, Na kikubwa gari yangu ikatikisika kwa kasi na kunifanya nishindwe kuimudu, huku ikiwa inarudi nyuma kwa kasi, na kabla sijashika breki ikawa imeshajipigiza kwenye gari ya polisi nyuma yangu na kuifanya gari yangu iwe kama inataka kuinuka juu, na ikajipigiza kwa nguvu na kunifanya na mimi nijipigize kichwa juu ya bodi ya gari yangu, na hivyo kuniachia jeraha lililoanza kutoa damu muda huo huo, na gari ikazima. Nikiwa napigania uhai wangu, nikaona zile gari za mbele zikiwa zimesimama na tayari watu waliokuwemo ndani yao wakawa wameshuka na kuanza kuja nilipo, huku hao polisi wakiwa tayari wameshashuka na kunizingira na bunduki zao, na hapo nikajua sasa nipo hatarini zaidi. Nikafanya jitihada za kujitoa pale mbele kwenye kiti cha dereva na kufungua mlango, lakini kabla sijafungua mlango tayari watu wale wenye skafu nao wakawa wamefika, na niliposhuka tu chini nikawa nimeamuriwa kunyosha mikono juu, na muda wote huo damu zikiwa zinanichuruzika kama maji ya kulowesha uso wangu, kiasi cha kunifanya nisione vizuri, maana macho yalikuwa yameingiwa na damu tayari. Nikiwa vile vile nimenyoosha mikono juu, nikapata kumshuhudia mtu mwembamba na mrefu, huku akiwa ana pua ndefu kama ya Mr. Bean, lakini pia alivaa viatu vya moka na suti ya bluu, lakini pia koti la ile suti lilikuwa fupi kuliko shati alilovaa ndani yake. Na nilipomtazama miguuni tena nikaona suruali yake ikiwa fupi vile vile na kufanya soksi zake zionekane, na hapo nikashindwa kuelewa alivaa vile kwa ajili gani au ana maana gani kuvaa suti fupi kuliko yeye. Ikabidi nimwite kisuti mtu yule. Alisimama mbele yangu huku akiwa ameweka mikono mfukoni, na hapo nikaona tena mikono ikiwa haijaenea kwenye mifuko hiyo, ina maana mifuko ni mifupi pia. Aliniacha hoi sana mtu yule. Nikiwa mikono juu, alinisogelea hadi karibu kabisa na uso wangu, kisha kwa kutumia kidole chake gumba akanifuta damu iliyokuwa jichoni kwangu, kisha bila kufanya jitihada za kuniondoa kwenye mikono yake akarudisha mfukoni, na kisha akacheka kicheko chembamba huku akipandisha mabega juu. Na hapo nikashuhudia mtu mmoja akija kwa kasi pale nilipo, na sikujua amenipiga ngumi au teke, lakini nilishuhudia tu giza likianza kuufunika uso wangu, na nilipofanya jitihada za kujizuia nisifumbe macho nikajikuta nashindwa, na hapo nikasikia kichwa kizito, na kilichoendelea pale barabarani sikujua tena. Nilisikia mlio wa filimbi kwa mbali sana, nikafanya jitihada za kuyafumbua macho yangu, na hapo nikashuhudia paa la nyumba ile huku kukiwa na taa iliyofungwa kwa juu. Macho yangu yakahamia pembeni yangu, napo nikashuhudia miguu ya mtu akiwa amekaa, lakini kutokana na nilivyokuwa nimelala pale sakafuni sikupata kumwona vizuri, hivyo ilinipasa nisimame. Nikajiinua kutoka chini pale na kisha nikazungusha macho yangu pande zote za chumba kile, na sikupata kuona kitu kingine zaidi ya yule mtu aliyekuwa ameinama na kichwa chake akiwa amekiweka juu ya mikono yake iliyokuwa imepata egemeo katika magoti ya miguu yake. Nikakaa chini na kujipa muda kwa kukumbuka yaliyotokea nyuma. Nilipokwisha kukumbuka mambo yalivyokuwa, ikabidi nisimame ili kujinyosha viungo vyangu. Lakini nilipokuwa nimenyosha mikono juu, nikasikia maumivu makali juu kidogo ya kwapa langu. Ikabidi nijitazame, na hapo nikaona kimshono kidogo usawa huo wa mkono wangu. Haikuwa kimshono hicho tu, pia kulikuwa na bandage niliyokuwa nimefungwa kichwani. Ile yenyewe nilihisi ilitumika kuziba jeraha langu nililolipata kwenye gari. Lakini nilijiuliza, hiki kimshono kidogo kinamaanisha nini kwangu, ama kwa nini kimewekwa hapa? Sikupata jibu. Nilijiweka sawa kwa kurukaruka kidogo, kisha nikapiga push up kadhaa na kujiweka sawa kimtindo. Wakati nikifanya yote hayo, yule mtu alikuwa bado yuko vile vile, na hapo nikashindwa kujua amelala au ni pozi tu, huku akingojea kitu fulani, lakini sikupata jibu. Na kwa nini nihangaike kutafuta jibu wakati mtu hakunipa jibu yupo? Nikamsogelea na kumtikisa mara kadhaa hivi, Kisha nikasubiri na punde nikaona ananyanyua kichwa chake na kunitizama. Baada ya kunitizama nikagundua uso wake umepitia maswahibu makali sana, na pia alikuwa amekata tamaa kabisa kuwepo duniani, na macho yalionyesha hana tumaini lolote katika nafsi yake. Sikutaka kumsemesha kabisa, nikaamua kumwacha tu na kugeuka ili niendelee kufanya mazoezi kwenye kile chumba tulichokuwemo. Naam, msikilizaji, ni tamati ya sehemu ya 8 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Sauti ya Mtutu, mtazika kila ikisikika. Tukutane katika sehemu ya 9 tufahamu kilichoendelea. Hii ni sauti ya PascoTuliano.